Karibu Viwanjani, jukwaa maalum kabisa ambalo tunajadili michezo mbalimbali ambayo imetikisa nchi ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya nchi hiyo. Lakini kubwa kabisa tunaanza kwa kuangazia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo kwa siku ya jana Alhamis na leo Ijumaa zimechezwa mechi za viporo kwa timu ambazo zina viporo kwa maana ya Simba, Azam pamoja na Yanga. Na kwa siku ya Alhamis mechi mbili zilipigwa ambapo ni Yanga Mwadui dhidi ya Yanga na baadaye ikawa ni Azam dhidi ya Ruvu Shooting. Na kwa siku ya Ijumaa kiporo cha mwisho kikapigwa ni kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Mnyama dhidi ya Vana Paluhengo Lipuli. Takwenda kuangalia kiundani kabisa yale ambayo yamejiri ndani ya michezo hiyo. Mbali na hayo, tutakwenda kuangalia mashindano maalum ambapo kwa mara ya kwanza yanafanyika Tanzania ni mashindano haya ya E-League, ile michezo ya kielektroniki, mambo ya magame game na nini, ma PlayStation. Basi kwa mara ya kwanza Tanzania michuano hii inakwenda kufanyika na nyewe takwenda kuangalia michuano hiyo. Mbali na hiyo, takwenda kuangalia mashindano ambayo yanaendelea kutimua vumbi hivi sasa kunako viwanja vya ufukwe wa Koko, ni mashindano ya beach soccer almaarufu Copa Dar es Salaam. Takwenda kuangalia kiundani, na baada hapo tutakwenda kuangalia La Liga ambapo wiki hii kuna mechi kubwa kabisa kati ya FC Barcelona dhidi ya Atletico de Madrid wakiwa nyumbani Wanda Metropolitano. Takwenda kuangalia pia mchezo huo na La Liga yote kwa ujumla wake. Mimi naitwa Ahmed Ally na nitakuwa na wachambuzi wangu Ally Mayay Tembele pamoja na Dominic Salamba, na baadaye tutageukia mchezo wa masumbwi. Tutakuwa na mabondia kadhaa hapa wakizungumzia masumbwi ambayo yanakwenda kutimka, ni vitasa hivyo. Usiku wa vitasa ni wiki ijayo tu. Cha muhimu, endelea kutegea sikio na macho yako Azam Sports 2. Hii ni Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ally. Wazee karibuni.
Asante.
Asante sana bana.
Mambo yanaenda eh?
Mambo kama kawaida.
Mambo yako safi.
Tumeshuhudia ligi kuu soka Tanzania bara imeendelea kwa maana ya viporo viporo vile, na Simba dhidi ya Lipuli, moja kati ya mechi nzuri, mechi tamu kweli kweli ambayo imemalizika kwa sare ya bila kufungana. Lipuli walikuwa wapi bora kuweza kuwazuia Simba walioko kwenye moto?
Lipuli walikuwa bora katika maeneo ya kwenye uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na determination ambayo imetokana na historia ya matokeo, kwa sababu siku zote Lipuli katika mechi za hivi karibuni, kwa mfano za msimu uliopita, walifanikiwa kupata pointi 2, yani waligawana na Simba nusu nusu, kwamba mechi hapa Dar es Salaam walipata pointi 1 na mechi ya Iringa walipata pointi 1. Sasa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kilisaidia kuwahamasisha wachezaji kuweza kupambana hata kama bado chemistry kwenye timu haijaweza haijatengenezeka vizuri, lakini bado wachezaji walikuwa na morali ya kupambana kwa sababu walikuwa wanajua kwamba kama msimu uliopita waliweza kupambana, basi na wao wanatakiwa waingiwe kwenye sehemu ya rekodi ya historia ili na wao waseme kwamba sisi pia tulipata pointi 1 against Simba. Ndio kitu pekee ambacho kimeweza kuwasaidia. Lakini pia na uzoefu wa kocha Mwalimu Matola, Amin Selemani Matola, hawezi kuacha kuzungumza kwa sababu ni mchezaji ambaye alicheza Simba, lakini baadaye pia akafundisha Simba na ni kocha wa Lipuli. Kwa hiyo anifahamu falsafa ya Simba, anajua Simba ni timu ambayo huwa ikiingia inakwenda kucheza mpira kwa mfumo wa kuchezea mpira. Kwa hiyo hata na yeye akapanga wachezaji, uliona katika mechi ambayo aliyopanga leo ameweka viungo zaidi ya watano. Sasa kuweka viungo maana yake ni kwamba na wewe unakwenda pamoja na kutafuta mpira, lakini na wewe una aspect ya kumiliki mpira. Uliona composure aliyokuwa nayo Lipuli kipindi cha kwanza, hata kipindi cha pili, uwezo wa kumiliki mpira ni moja kati ya njia ambayo aliitumia Mwalimu Selemani Matola kuweza kuamudu Simba. Kwa hiyo kitu ambacho at the end of the day kikafanikiwa. Kwa hiyo pamoja na yote na uzoefu wa wachezaji ni miongoni mwa vitu ambavyo vimesaidia leo Lipuli kuweza kuondoka na pointi 1.
Kwa nini Lipuli wanakuwa bora sana wanapokuwa na Simba?
Hiyo ni kitu ambacho kimejengeka hasa kwa hizi timu ndogo, sio Lipuli tu. Unapozungumzia timu yote ndogo, Mbao, unazungumzia Stand na hata timu nyingine Zindanda na Alliance na wengine wengi.
Mbao.
Unapokutana na timu kubwa, ndio sehemu pekee ambayo mchezaji wa timu ndogo anakwenda kuonyesha uwezo wake mkubwa. Hakuna shaka mchezaji yoyote ambaye anacheza timu ndogo, mawazo yake ya kwanza kabla hajafikiria kwenda kucheza soka la nje la kulipwa, lazima utafikiria mechi kama timu kama Simba, timu kama Yanga, timu kama Azam. Ndio kipimo kipekee kwa hapa ndani cha kwamba wewe umefanikiwa Na ni bora kwa sababu ni timu ambazo zinapendwa na watu wengi, lakini hizi mechi ambazo zinakuwa zinaangaliwa na watu wengi sana. Mechi ya leo imeangaliwa karibia na Watanzania wengi. Kwa hiyo ndio sehemu pekee ambayo watu wanapata fursa kuweza kuona una kitu gani. Lipuli amejipambanua, ndio.
Ni kukatisha hapo hapo. Tunayemwona hapo huyo ni captain namba 3 huyo wa Lipuli, captain wa Lipuli Ali Mtono Sonso, ambaye wiki iliyopita alichafuka sana.
Ndio. Ali Sonso. Ali. Sonso, yeah. Ndio.
Watanzania wengi wanamuona kama ni mtu ambaye ametunyima nafasi ya kwenda AFCON. Kwa namna ambavyo amecheza leo hii dhidi ya Simba, tuna mgrade vipi Ali Mtono Sonso?
Leo unakuta kwamba amekuwa ni Sonso tofauti kwa vitu viwili. Kwenye mechi ya Taifa Stars tulizungumza hapa, alikuwa amekuwa kwenye nafasi ambayo amekuwa aitumia akiwa Lipuli. Na sio hilo tu, ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni mechi kubwa ambayo ilikuwa imebeba matumaini ya Tanzania. Ilikuwa ni mechi yenye pressure kubwa, na nafikiri ndio ilikuwa ni mechi yake ya kwanza kubwa, ile mechi ya kwanza ambayo alicheza ndio mechi yake ya kwanza. Yaani unakwenda umechukua matumaini ya Watanzania, sio kitu kirahisi, sio kitu chepesi.
Kwanza.
Kwa hiyo alikuwa yupo kwenye pressure kubwa, lakini mbaya zaidi akaenda kucheza kwenye nafasi ambayo hajazoea kucheza mara kwa mara. Inawezekana labda alikuwa anacheza mazoezini, anakuja kwa timu yake Lipuli na namba ambayo amekuwa akiitumia, isitoshe na yeye vile ni kiongozi, ni kapteni. Kwa hiyo amekuwa ni Sonso tofauti yule ambaye tulikuwa tumemuona kule na yule. Lakini kitu kingine, ile mechi ambayo ilipita ya Tanzania na Lesotho, ukiangalia kimfumo, mimi nasema hakufanya vibaya. Sababu alikuwa anafuata maelekezo ya mwalimu, na hata kama kuna makosa ambayo alikuwa ameyafanya ni makosa ya kawaida, lakini kutokufahamika. Yaani kuna kosa ambalo ukilifanya mtu ambaye hufahamiki, watu wanaweza wakalimultiply. Tofauti kama akifanya mtu kama Erasto Nyoni, mtu kama Kevin Ndani, ni watu ambao wanasema huyu amekosea kwa bahati mbaya. Lakini nani ambaye alikuwa anamjua Ali Sonso? Lakini wakati huo wanamwangalia Sonso huku nje wakiwa wana mawazo ya watu wengine wengi ambao wanawafahamu na ambao wanawapenda. Kwa nafikiri ile pressure na mazingira ya ugeni ndio yamepelekea kuzungumzika kutoka katika mechi husika, kwa sababu walitegemea kwamba kama kuna mtu anaweza akamfanya mtu kama Mohamed Hussein, mtu kama Gadeli Michael, mtu kama Abdi Banda wasiweze kucheza na akaanzishwa, kwa mantikio atakuwa ni bora kuliko hao watu. Kwa watu walikuwa wanaangalia zaidi kwenye ubora wake kuliko kwenye mapungufu yake. Lakini katika mechi ya leo tumeweza kuona ni mechi ambayo kwanza kwa upande wa Lipuli kwa saizi yeye ndio mchezaji ambaye ni naweza kwamba ni mchezaji ambaye ni maarufu kwa kipindi hiki. Sababu kwanza anafahamika, lakini yupo kwa timu ya taifa. Kwa hiyo nafikiri alikuwa ana utulivu wa hali ya juu na amekwenda kucheza kwa nafasi ambayo amekuwa akitumikia. Lakini pia kitu kingine ambacho kwenda kumsaidia, amekutana na washambuliaji ambao alikuwa anawazidi kwa kasi na fiziki. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yake rahisi kuweza kuamudu. Kwa hiyo ni Sonso ambaye ukiwa Lipuli hamna shaka utamuona, ndio sehemu pekee ambayo kocha waliweza kumuona kutoka Lipuli. Kwa hiyo alikuwa kwenye nafasi ambayo ilifanya amunike na benchi lake waweze kumuona.
Maeneo yake ya kujidai yani hapa akiwa Lipuli.
Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu nzuri kuweza kuonekana.
Ally Mayay, Simba wamekamilika. Yani unapozungumzia timu ambayo imekamilika msimu huu Simba, lakini wana struggle sana kupata matokeo.
Kustruggle kupata matokeo ni kwa sababu sometimes pia huwa tunazungumza kwamba kustruggle kupata matokeo ni sometimes performance ni tofauti na matokeo. Timu huwa mwalimu anapata tabu kama timu haiperform, kwamba hamjilindi vizuri, hamtengenezi nafasi, mwalimu anaweza kupata shida. Lakini kama timu inatengeneza nafasi na zinakosekana zile nafasi kutumiwa, hapo ni era ndogo ambayo mwalimu anatakiwa adili hasa na saikolojia. Ukiangalia katika mechi ya leo ule kiwango cha utulivu ambacho hawakuwa nacho wachezaji ndio kitu pekee ambacho kimepelekea Simba kukosa matokeo. Kwa hiyo sio kwamba wamestruggle, isipokuwa hawakuwa na utulivu wa kuweza kumalizia zile nafasi, kwa sababu kama umiliki wa mpira umemiliki kwa zaidi ya 70%, nafasi walizotengeneza ni zaidi ya nafasi 12. Nafasi zile clear ni zaidi ya nafasi 9, kwa sababu kuna nafasi ambayo kwa mfano dakika za mwisho ambayo alipata John Bocco wakati goalkeeper anakuja, lakini yeye ule mguu akaulaza zaidi, kwa hiyo mpira ukaenda.
Yeah.
Sasa ni swala tu la utulivu. Kwanza concentration kama alikuwa nayo hata kiwango cha 80% au 85, ule mpira pengine angeweza hata kusogeza au angeweza kupiga pembeni, kwa sababu kuna mtu ambaye angeweza kumpa pasi. Kwa hiyo ni utulivu. Kwa hiyo utulivu sio kustruggle, ni kwamba kutokutulia ndio kulikuwafanya wakashindwa kuzuia zile nafasi walizotengeneza. Lakini kwa maana ya kustruggle, hawaja struggle kwa sababu walikuwa wamecheza mpira muda wote na wamiliki mpira muda wote, na kipindi cha pili especially dakika 60, kuanzia dakika 60 mpaka dakika 90 walikuwa wanakabia juu, walikuwa wananyang'anya mpira Lipuli kuanzia kwenye halfway ya kwao. Kwa hiyo huko kunyang'anya mpira huko sio kustruggle. Kustruggle ni kama wangekuwa haupati mpira au wangekuwa wanafanyiwa mashambulizi mengi, kwa hiyo wanahasa kwenye kutafuta mpira, hapo ndio tungesema kwamba struggle. Lakini wamecheza mpira lakini wameshindwa kutumia hizo nafasi ambazo walitengeneza, kwa hiyo wamepata sare ambayo of course baadaye unaweza kutafsiri kwamba katika mechi ya leo Lipuli wamepata pointi 1, Simba wamepoteza pointi 2.
Tuseme kwamba hiki ambacho wamekipata leo Simba watakuwa kikipata hicho hicho kwenye mechi ambazo wanamkosa Emmanuel Okwi.
Mimi ninachokiona ni kwamba wanatakiwa wawe wana aina tofauti ya uchezaji. Kwa sababu ukiangalia sasa Simba ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao ni known, Ambao wanafahamika, lakini sio kufahamika tu, wachezaji ambao wapo kwenye ubora. Unapozungumzia timu ambayo wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye timu zao za taifa kwa saizi yani Simba, watu kama kina Okwi wako pale, watu kama kina Kagere wako pale, watu kama kina Sonyoni wako pale, wakina Ishmanula na watu ambao wana.
Kina Kagere.
Kwa hiyo kila timu inapokutana na Simba wanaamini kwamba wanakutana na timu bora. Kwa hiyo option ya kwanza ni kwenda kuizuia. Yaani ile tu hali ya kwenda kupata sare katika mechi ya Simba ni mafanikio. Kwa hiyo lazima mwalimu awe na option zaidi ya moja katika hizi mechi, kwa sababu usitegemee kwamba mtu, kwa sababu tulikuwa tunaangalia jana mechi ya Yanga na Stand. Ni mechi ambayo ukiangalia na Mwadui ilikuwa ni mechi ya wazi kwamba Mwadui walicheza na Yanga nao
Na Mwadui.
Yanga wanacheza.
walicheza, kwa sababu ukiangalia wanahisi kama wanauiana kwamba hawa tunawaweza kwa maana ya aina ya uchezaji. Kwa hiyo kwa upande mwingine inakuwa ni kazi rahisi kwa Yanga hasa kimbinu. Lakini kwa mechi ya Simba leo ukiangalia waliingia nani Lipuli wakiamini kwamba wao wanakwenda kuslow mashambulizi ya Simba na kwenda kutafuta matokeo. Ingawaje kama wangekuwa na mentality ya kupata matokeo wangeweza kupata. Kwa nafikiri kikubwa kwanza ni kuongeza umakini, lakini kitu kingine kuwa na option zaidi ya moja. Inapotokea Okwi anakosekana, je, option ya pili ni ipi?
Labda useme Okwi kakosekana, lakini pia na Shomari Kapombe kakosekana, kwa sababu Shomari Kapombe kama angekuwepo. Kumbuka Shomari Kapombe kashapewa majukumu hayo upande wa kulia, kuna wakati ashacheza midfield kutokana na uwezo wake kutengeneza nafasi, kuanzisha mashambulizi, kutengeneza, kupiga pasi za mwisho.
Yeah.
Kwa hiyo kama Shomari Kapombe angekuwepo hapa pengine katika mechi ya leo, pengine inawezekana matokeo pengine yasingekuwa hivi.
Mambo yasingekuwa hivi. Haya bwana, hii ni Viwanjani, lakini John Raphael Bocco nahodha wa Simba yeye amezungumza mara baada ya mchezo huo kumalizika. Amesemaje? Tegee sikio.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo wetu salama. Ingawa haikuwa matarajio yetu matokeo tuliyopata, mchezo uko mzuri. Lipuli waliweza kujipanga vizuri, sisi pia tuliweza kujipanga vizuri, tuliweza kutengeneza mashambulizi na tukifika eneo la 18, lakini tulipata baadhi ya nafasi tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa pointi moja, ingawa haikuwa matarajio yetu. Tuna mechi inayokuja, tunaangalia kwa mchezo unaokuja, tunaacha hii.
Ugumu ulikuwa wapi hasa? Dakika 90 ulikuwa ndani uwanjani kama mchezaji.
Nahisi tu pia haikuwepo bahati yetu tu kwa siku ya leo, kwa sababu tuliweza kupata nafasi nyingi lakini tulishindwa kuzitumia. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia nini tulichokosea, tunaenda kujirekebisha ili tuweze kufanya vizuri kwa mchezo unaokuja.
Shukran.
Asante sana.
John Raphael Bocco kwa upande wa Simba, lakini upande wangu wa pili ni naye Ali Mtoni. Ali, matokeo ya leo mmeyapokeaje hasa ikiwa mmetoa sare kwa mara nyingine na Simba?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupatia kwa siku ya leo. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru sana kwa kutupatia pointi moja siku ya leo.
Kitu gani hasa kimefanya hii leo mmewabana Simba wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani ambao wanajidaia mara nyingi huwa wanapata matokeo?
Sasa tuwezi kusema Simba ni kitu gani tunajivunia kwa sababu hii ni awamu ya tatu tunakutana na Simba na hatujawahi kufungwa na Simba. Ni kuna mbinu tu tunatumia sisi wenyewe katika mechi hizi kubwa ndio kinatusaidia tuweze kupata pointi.
Kuna baadhi ya matukio ambayo tumeweza kuyaona wakati mnaingia na wakati wa mapumziko, wakati mnatoka uwanjani. Kuna mchezaji Ibrahim Job alibaki hapa uwanjani wakiwa wanazozana na mchezaji wa Simba, hakuja vyumbani kwa wakati. Hii ilikuwa inamaanisha nini?
Kwa hilo mimi siwezi kuliongelea kwa sababu mwenyewe nilikuwa sijui, mimi mwenyewe nilikuwa nimeshatangulia ndani. Kwa hilo mimi siwezi kuliongelea na kwa sijui kilichotokea uwanjani kwa muda huu.
Shukrani na hongera kwa matokeo mliyopata hii leo dhidi ya Simba ugenini.
Nashukuru kiongozi.
Ali Mtoni huyo nahodha wa timu ya Lipuli FC akiweza kuelezea hali halisi ya mchezo jinsi ulivyokuwa. Langu jina ni Mohamed Mohamed, nikurudishe studio kwa Ahmed Ally.
Asante Ali, asante Mohamed akizungumza hivyo na manahodha John Raphael Bocco pamoja na Ali Mtoni Sonso. Ali Mtoni anasema kuna mbinu zao wanazitumia kwenye mechi kubwa, kwa nini wasizitumie kwenye mechi zote zikawasaidia?
Mechi kubwa huwa kunakuwa na, alizungumza Domi kwamba mechi kubwa huwa zina motivate mwenyewe mchezaji. Yaani kwamba unajua unakwenda kucheza na Simba, unacheza na Yanga, kwa hiyo mchezaji mwenyewe hahitaji kocha akwambie kwamba amka uende mazoezini. Yupo kocha wetu mmoja alikuwa anatufundisha wakati tuko CDA, alikuwa anasema hakuna mechi ambazo zilikuwa ni nyepesi kwake kama mechi ya Simba na Yanga. Kwa sababu inafika mechi ya Simba na Yanga asubuhi saa 12 sisi kwa uwanja wa Jamhuri, kwa sababu kila mtu anataka aonekane kwa kucheza mechi ya Yanga, mechi ya Simba, na wao anapata wakati mgumu kwa sababu huwa anapanga kile kikosi cha first 11 ambao wachezaji wanaanza na kile kikosi cha pili second 11.
Cheza.
Unakuta katika zile mechi za wenyewe kwa wenyewe ile kikosi cha first 11 kinafungwa mechi zote. Kwa hiyo kocha huwa anapata tabu kwa sababu kila mchezaji anaonekana kwamba anataka. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa ni self motivation kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo siku zote, na hasa ukiwa na wachezaji ambao wana character hiyo, kwa sababu moja kati ya vitu pia ambavyo makocha huwa wanaangalia wachezaji ni character mchezaji. Kwa hiyo ukichukua wachezaji ambao wana character ya kushindana, kwa sababu ushindani ni personality. Kwa hiyo ukichukua wachezaji ambao wana character ya kushindana ukawaweka ukawapa majukumu, it's obvious mara nyingi mechi kubwa kama hizi huwa kocha anakuwa na relax, kwa sababu anajua Watapambana kwa sababu kwanza wana character ya kupambana, lakini pia wanacheza na timu kubwa ili waweze kuuza majina yao.
Hayo ndiyo ambayo yamejiri kunako uwanja wa Taifa, Simba dhidi ya Lipuli bila bila, na hii inakuwa ni mechi ya tatu wawili hao wanakutana pasina kufungana. Msimu uliopita mechi zote walitoka sare ya goli 1-1, lakini msimu huu wameanza hivyo na suluhu ya bila bila. Tukiachana na mchezo huo, wakati kiporo kikiwachachia wekundu wa Msimbazi Simba, watani wao wa jadi Yanga, wao mambo yao ni fresh. Wameanza vizuri kutafuta viporo wakimfunga Mwadui goli 2-1, lakini matokeo yanaweza kawa sio issue sana. Issue kubwa ni kiwango cha Klaus Kindoki.
Ukiangalia ni kama ni mwendelezo na ni makosa ambayo amekuwa akiyafanya, na ndivyo yani kwamba kitu ambacho kutokea vibaya kwamba amekuwa akifanya makosa katika mechi ambazo watu wanakuwa wanataka matokeo. Ilikuwa ni kosa la pili, mechi ya kwanza, mechi ya Yanga na Stendi, alifanya kosa kama lile lile ambalo likapelekea Felix Kitenge akafunga goli.
Yeah, stand.
Baada ya pale akawa amekuwa gumzo, kwa sababu hizi timu kubwa hazipendi mtu kufanya makosa na hazipendi kupoteza. Ukija kwenye mechi ya jana, makosa yale ambayo alikuwa ameyafanya katika mechi ya Stendi yakwenda kujirudia tena, Yanga ikiwa inaongoza goli moja, anakuja kufanya timu ya kwenda 1-1, na katika mazingira ya mechi ambayo ukiangalia Yanga walikuwa wamezidiwa na walikuwa hapo ugenini. Kwa hiyo nafikiri amekuwa akifanya makosa ambayo unaweza kusema ni makosa ya kawaida, lakini kwenye hizi timu kubwa ni timu ambazo wanapenda wakati wote ufanye vizuri. Kwa hiyo lazima uweze kujua hizo characteristics za hizi timu kubwa mashabiki. Kwa hiyo ni makosa ambayo kwenye mchezo yanatokea. Lakini kitu kingine lazima turudi nyuma tuangalie kwenye training ambao wanakuwa wanafanya. Kama mchezaji anaweza akafanya kosa hilo likaendelea kujirudia, je, kwa upande wa training wakiwa mazoezini anapata training ya namna gani? Kwa hiyo lazima tusishie hapo. Lakini kitu kingine, ule mpira ambao unakuwa unapotea, walinzi wana nafasi gani ya kuweza kuclear? Kwa sababu golikipa na mabeki wake wanasaidiana. Kuna wakati mabeki wanafanya makosa, golikipa inabidi aclear makosa yao.
Goalkeeper anafuta.
Na kuna kipindi golikipa anafanya makosa, wao inabidi wa clear. Kwa hiyo ni watu ambao wanakuwa wanategemeana, kwamba mmoja anapokosea mwingine aweze kutoa makosa, lakini kila makosa yakitokea Yanga wanakuwa wanaadhibiwa. Kwa hiyo ni swala ambalo linaanzia kwenye benchi la ufundi, kwa yule mwalimu wa makipa, linakuja kwenye safu nzima ya ulinzi, lakini pia hata kwa upande wa saikolojia ya wachezaji, kwa sababu sasa hivi ukiangalia Yanga wana magolikipa watatu, wana Beno Kakolanya, wana Kindoki na wana Kabwili.
Na Kambwili.
Ukiangalia kwa upande wa Husinia ni hao wawili ambao wana experience. Kwa hiyo lazima waanze kumjengea mazingira ya kujiamini na sio kumkwenda kumdemoralize, kwa sababu ndio kipa ambao wapo naye kwenye usajili. Kwa hiyo mtengenezee mazingira ya kumwamini. Na mimi ningekuwa ni mazangu mimi ningemshauri mwalimu aendelee kumpa mechi nyingine ili aende kupata
Lo.
Na tofauti ni hiyo, tofauti tu ni kwamba ni timu kubwa.
experience. Yeah.
Wewe Nchaima alichofanya makosa mwaka jana, achilia mbali msimu huu ambalo ile goli lilipita tobo,
Alifunga goli kama hilo, yeah.
Dhidi ya Singida United.
lakini zidi ya Singida lilipita tobo, lakini pia msimu uliopita alifunga goli la vile vile.
Tena. Yeah.
Kwa hiyo tofauti ni hiyo kwamba timu kubwa huwa hairuhusu mtu kufanya makosa.
Huko Yanga.
Unafanya makosa kwenye timu ndogo huwa kuna nafasi ya mtu kuweza kujirekebisha, lakini kwenye timu kubwa huwa hakuna. Hiyo ndio character ya timu kubwa.
Hakuna.
Lakini kingine sana inategemea namna gani mwalimu anaweza kalichukulia, kwa sababu mwalimu ndio huwa nafasi kubwa aidha ya kumjenga mchezaji pale anapofanya makosa au kumharibia kabisa. Utakumbuka Rivaldo alipiga penalti tatu katika mechi moja zote akakosa. Alipiga penalti ya kwanza wakati ule Rivaldo ilikuwa Milan Italia nafikiri.
Yeah.
Penalti ya kwanza alipiga akakosa. Ikatokea penalti nyingine kocha akampa, nenda kapiga akakosa.
Akakosa.
Ikatokea penalti nyingine nenda kapiga akakosa. Kocha alivyoenda kuuliza pale akasema nilikuwa namjenga kisaikolojia kwa sababu namjua uwezo wake, najua tu alikuwa hajatulia kwa sababu akakosa.
Yeah.
Na ikatokea mechi nyingine inayofuata siku nyingine baada ya kama wiki mbili wiki tatu akampa tena, akaendelea kufunga.
Akampa tena.
Kwa hiyo sometimes pia huwa inategemea na namna gani kocha atalichukua hilo tukio na kuweza kumjenga, kwa sababu hapana shaka tangia alipokuja katika mechi ya kwanza alianza kucheza alionekana kwamba zile attributes za goalkeeper anazo, positioning, namna ya position, uongozi, kwa sababu
Sasa ndio.
Yeah.
goalkeeper moja kati ya nani lazima uwe na traits za leadership. Ni kiongozi ambaye anaweza kuwafokea wachezaji, kuwapanga wachezaji. Kwa hiyo hizi errors inategemea namna gani kocha ataweza kutafsiri.
Lakini Ali ngoja, Yanga wanahitaji mtu akuja kujifunza. Unasema ana attributes za golikipa, ndio. Wanahitaji mtu mwenye attributes za golikipa ama wanahitaji complete goalkeeper?
Wanahitaji goalkeeper kwa sababu siku zote timu kubwa ipo kwa ajili ya kutoa mataji.
Goalkeeper.
Sasa
Lakini kitu kingine, Ahmed, kitu kingine jua kwamba Yanga ni timu kubwa.
Hakuna muda wa kujifunza.
Kindoki ametoka alikotoka, anakuja kwenye timu. Kuna kipindi ambacho mtu lazima uweze kuzoea timu. Hii kitu kipo sehemu nyingi sana.
Kwa hiyo huwezi tu ukasema umetoka huko ukaja Yanga moja kwa
Sasa tufanye
Zinedine Yazid Zidane Zizou wakati alitoka Juventus amekwenda Real Madrid, aliomba miezi mitatu ili aweze kuaccommodate hali ya Real Madrid.
moja. Lazima kuna kipindi cha
Na Real Madrid ni timu kubwa, katiba ya Real Madrid inatamka to be the biggest club in the world. Alipofika pale Zinedine Yazid Zidane Zizou aliomba miezi mitatu ili aweze kuaccommodate yale mazingira ya pale, na kocha alimpa hiyo nafasi, baadaye ndo akaanza kuperform.
Lakini inategemea na makosa. Kosa kama hili Salamba alisema muda mwingine mabeki wanatakiwa wamsaidie. Kama lile kila beki nadhani alirelax akijua mpira unatua mikononi, mwisho wa siku na mgongo unatoka. Mabeki wangeweza kufanya nini pale?
Na ndio ambacho kwamba yani mpira, yani kazi ya ulinzi ni kuhakikisha kwamba unalinda mpaka mpira uko mikononi mwa golikipa au umetoka nje.
Au umetoka katika eneo hilo
Ndio unakuwa mpumzika. Lakini huwezi kupumzika ukidhania. Ndio swali nini unakuwa unakaba kwa macho. So bado mpira upo kwenye mchezo. Kuna kwenda kwa goalkeeper akapangua, kuna kupigwa mpira ukaenda ukagogonga mwamba, ukarudi uwanjani. Kwa hiyo lazima uwe sehemu ya mchezo mpaka ambapo mpira umetulia ndio unaweza.
mpaka mpira uondoke.
Kwa hiyo ni makosa ya ulinzi, hawakumalizia kazi yao.
Na ndio maana principles za na ndio maana ndio ni kweli.
Ni mara ya pili Kindoki na wakosti Yanga. Kizuri ni kwamba mechi na Stendi walipata ushindi.
Ushindi goli moja.
Sasa hili kosa lisinge,
Hii pia wamepata ushindi, lakini bado ni kosa.
alizungumzia vizuri hapa Salamba, na mimi
Ungekuwa wewe Ali ni mwenyekiti wa kamati ya usajili ya klabu ya Simba, dirisha dogo hili una option mbili, kubaki na Kindoki ama kuachana naye.
nataka kukazia kwanza alichozungumzia Salamba kwamba kazi ya walinzi ni kuokoa mpira usiingie. Hili kosa lisingezungumzwa kama angetokea defender akaclear, wala lisingekuwa issue.
Akaclear.
Kwa sababu siku zote madefender akifanya makosa, anayefuta makosa madefender ni goalkeeper. Kwa hiyo goalkeeper pia akifanya makosa, anayefuta ni wale walio karibu yake ambao ni walinzi. Kwa hiyo kazi ya goalkeeper ni kuzuia mpira usiingie nyavuni. Kuzuia sio kudaka. Kudaka ni kitu cha ziada, kuzuia usiingie.
Kuzuia mpira.
Kwa hiyo kama umekuja mpira umemgonga, then akatokea defender akaenda akauokoa. Second ball, mpira wa pili, nimekuja wakati ya majukumu ya walinzi kucheza. Kwa hiyo pale pamoja na goalkeeper alifanya makosa, lakini pia na walinzi nao hawakutekeleza majukumu yao. Sasa katika swala la usajili inategemea ni namna gani mahitaji ya Kabwili, kwa sababu goalkeeper siku zote wanatakiwa wasajiliwe watatu ambao wana viwango vinafanana na sio wawili, kwa sababu yoyote atakayekuwa hayupo maana yake ni kwamba hawa yule namba 3 anakuwa namba 2. Kwa hiyo lazima kuwe na goalkeeper watatu ambao uwezo wao unafanana. Sasa katika masuala ya usajili lazima uangalie gharama. Sasa kumtoa mtu nje kulipa kibali, ni lazima kuwa na justification ya kulipia kibali kwamba lazima awe na uwezo zaidi ya wale waliopo na asiweze kuwa akatoka nje alafu aje hapa awe goalkeeper wa akiba.
Haya bwana, hii ni Viwanjani, lakini pia najiuliza hapa Tanzania hakuna golikipa mwenye kulingana kiwango na Kindoki mpaka Yanga wakaamua kwenda kumchukua mchezaji kutoka Kongo. Hii ni Viwanjani, na kwa sasa hebu tukapata pumziko alafu tarejea. Tumerejea tena kwenye Viwanjani, tunaangalia ligi kuu soka Tanzania Bara TPL, na tayari tumekwisha watazama Simba na Lipuli, Yanga na Mwadui, na sasa moja kwa moja tunaelekea Azam Complex Chamazi kule kuwatazama Azam, ambapo jana walifanikiwa kumpapasa Masau Bwire na robo shooting yake magoli 2-1. Ramadhani Singano Messi, kama kumbukumbu ziko sawasawa, ni goli lake la kwanza analifunga msimu huu na amekuwa akistruggle muda mrefu kuingia kwenye kikosi. Asante Mungu ni kwamba kocha Pluijm kama ameanza kumwamini hivi na amedeliver.
Ramadhani Singano ni kweli tangia amekwenda Azam bado hajawahi kurudi katika kiwango ambacho alichokuwa nacho kipindi ambacho yuko Simba. Alipoingia Azam hakupata nafasi, lakini bahati nzuri kwake ni kwamba baada ya kuja mwalimu Hans van der Pluijm ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa akiwaamini na amempa nafasi sana katika mechi zile za kwanza. Wakati Hans kaingia, Ramadhani Singano alipata nafasi kubwa sana ya kucheza. Hata katika mechi za hivi karibuni hakucheza, ingawa mechi ya jana alicheza na akaanza pembeni yeye pamoja na Bruce Kangwa, na majukumu ambayo huwa anapewa sio yale majukumu ambayo alikuwa nayo akiwa anacheza Simba, kwa sababu wakati yuko Simba alikuwa ni pure natural winger ambaye alikuwa kazi yake ni kupiga cross kwa ajili ya washambuliaji wamalize, lakini kwa majukumu ambayo anapewa Azam chini ya Hans ni kucheza katikati kusaidia safu ya kiungo, kwa sababu Hans ni muumini wa mpira wa kuchezea possession game, na ameonekana kuwa na mchango kwa sababu Ramadhani amekuwa na utulivu, lakini pia hata goli alilofunga ameonekana kuwa na uwezo huu wa kutulia, kwa sababu alifunga goli, ile pasi aliyopewa na Tafadzwa Kutinyu ilikuwa ni kama penalty, yani alipewa pasi na first touch yake ilikuwa nzuri, akaweza kupiga sehemu ambayo goalkeeper alikuwa hayupo. Kwa hiyo kilichombeba ni kwamba siku zote mchezaji unapokuwa unajua kwamba kocha anakuamini, mara nyingi sana huwa unakuwa na Confidence na kuweza kutekeleza majukumu.
Yeah, jamani.
Kwa hiyo kiwango chake kimeonekana kuanza kurejea chini ya Mwalimu Hans, kwa sababu anajua kwamba kocha yuko nyuma yake na anaamini juu ya kipaji chake. Ndio kitu pekee ambacho of course kimekuwa kikimsaidia na ameonekana kuanza kurudi, ingawa ushindani ni mkubwa kwa sababu kule upande wa kushoto Azam wanaweza kucheza bila kuwa na winga, kwa sababu mtu kama Bruce Kangwa ni mtu ambaye anaweza kuwa wing back, kwamba akawa anafanya kazi ya kulinda na kushambulia, lakini pia yupo Mwasapili, yuko pia kijana Idi Kipagwile ambaye naye pia ni natural winger ambaye ni left foot.
Yeah. Anaweza. Yeah. Akashambulia. Mwasapili, yeah. Anaweza.
Kwa hiyo kwa competition iliyoko kule yeye amekuwa akianza ni kwa sababu pia anaweza kucheza katikati, wakati wale wengine wao ni pure natural wingers.
Na utulivu huu wa Coutinho ndani ya 18 anreceive mpira, mabeki wawili wanakuja kwa utulivu wa hali ya juu kabisa. Ni uzoefu ama nini, Salamba?
Kwanza ni uzoefu, huwezi kuacha kulizungumza hilo. Ni mchezaji mkubwa ambaye anajua ipo kwenye eneo gani na afanya kitu gani, lakini kwa upande mwingine ni ile hali ya kuwa na uwezo binafsi, kwa sababu katika mazingira yale ambayo mtu mwingine angekosa utulivu, lakini amejua kwamba nipo kwenye eneo ambalo mimi ndo ninakuwa ninaangaliwa zaidi, na mpira wa miguu ni mchezo ambao unasapoti magoli. Kwa hiyo alitulia, lakini wakati wa kutulia akaangalia nani ambaye amekaa kwenye sehemu nzuri, sababu alikuwa na uwezo wa kutulia pale na kupiga mwenyewe, lakini alitulia akaona ile eneo siwezi kufanya kitu, anampigia Singano, anaweza kufunga. Nafikiri ni wachezaji ambao wanakuwa na vitu vya ziada, na hapa ndipo unaweza kuona tofauti ya mchezaji wa kimataifa na mchezaji wa ndani. Lazima kuwe kuna utofauti. Haiwezekani mtu akawa ametoka nje anakuja alafu huwezi kuona tofauti. Lakini kitu kingine amekizungumzia Ali kuhusu swala zima la Singano kwamba ukimwangalia Hansi amekiandaa kikosi chake katika mazingira yote, ana kikosi kipana na amekuwa akibadilisha kikosi kulingana na mechi husika. Kwa hiyo nafikiri kuna baadhi ya mechi anakuwa anahitaji natural winger, ndio anakuwa anatumia kina Singano pamoja na kina Joseph Maundi, lakini mechi nyingine ambazo anajua kwamba zitakuwa ni mechi ngumu anakuwa anatumia holding midfielder kuhakikisha kwamba anakuwa anamiliki mpira.
Kina Mwasa.
Kwa hiyo nafikiri amejipanga kuhakikisha kwamba kwenye kila mechi anapata matokeo, na hata ukiangalia matokeo yao yanakuwa ni ya goli 1 2 1.
1 2 1.
Lengo lao wanaangalia zaidi point, lakini sio kuangalia mpira wa kumiliki ambao utakuwa una matokeo.
Saidi Dilunga wa Ruvu Shooting atajitajwi ana goli la 7 sasa hivi.
Yeah.
Saidi Dilunga mikimbio yake ukiangalia mikimbio yake anakuwa ni mtu ambaye amekuwa na impact kwenye final third, kwa sababu mikimbio yake ni moja kati ya mikimbio ambayo anatakiwa kukimbia mastriker, kwamba anajua kuanticipate mpira ukiwa unakwenda huku, yeye anajua aende sehemu gani ambapo mpira utamfikia, kwa sababu hata hiyo pasi ambayo aliopewa haikuwa clear pass, ilikuwa ni pasi ambayo ni 50 kwa 50.
Na ndio ambaye amefunga lile goli hapo.
Kwa hiyo positioning yake, lakini alikuwa anakimbia na Aggrey Morris. Lakini yeye akawahi kwenda kucheza ule mpira, akawahi kupiga. Kwa hiyo ni moja kati ya sifa ambazo wanazo washambuliaji, ingawa yeye amekuwa akicheza kama second striker au siku nyingine amekuwa akitokea pembeni. Kwa hiyo ni faida ambayo amekuwa akitumia kutokana na uwezo wake wa kutumia ile nafasi ya final third.
Wakati tukiangalia sasa msimamo baada ya viporo hivyo kuchezwa jana na leo, Salamba, hebu niambie, spidi hii ya Azam FC mechi 12 unbeaten,
Dakika 12.
Ukiangalia katika hali ya kawaida watu hawamwangalii Azam kama mshindani wa kweli, lakini mimi nikiangalia mpaka sasa hizi timu ambayo imekuwa kwa upande wangu ambao ninaipa nafasi zaidi ni Azam.
mechi 13
Ukiangalia kwanza hata kwa upande wa consistency, watu ambao wamekuwa na consistency kubwa, na hata ukiangalia kiwango chao kimekuwa ni kiwango kile kile na kinazidi kuimarika. Leo wana mechi 13, wana pointi 33, nyuma ya Yanga ambaye ana mechi 11 ana pointi 29 na Simba ana mechi 12 ana pointi 27. Kuna gundua kwamba taratibu ameweza kuwavuta, na hii inapelekea kutengeneza hali ya kujiamini. Kadri unavyozidi kukaa kileleni, inafika hatua unaamini kwamba hii nafasi ni ya kwangu. Kwa hiyo unatoka kwenye ile hali ya kugombania nafasi, unaingia kwenye hali ya kumaintain nafasi.
kujimilikisha.
Kwa hiyo kama wataweza kumaintain hiyo hali mpaka mzunguko wa kwanza unaisha, naamini mzunguko wa pili watakuja kuwa ni washindani wakubwa zaidi, kwa sababu mara ya kwanza ligi ilivyokuwa imeanza watu walikuwa wanajua ni Simba au Yanga. Taratibu anaanza kujipambanua kwamba yeye amekaa katika mazingira ya kutafuta matokeo. Na ukiangalia mechi nyingi ambazo amecheza mikoani, nadhani alikuwa ana mechi tatu za nje ya uwanja wa Azam Complex, kapata matokeo goli 1-0 mechi zote. Kwa mantiki anakuwa anakwenda purposely kutafuta point, lakini sio kitu kingine.
Kanda ya Ziwa kule.
Kwa hiyo mimi nikiangalia naona kwamba anawapa nafasi kubwa, na kama wataendelea hivi na wakiendelea kuboresha baadhi ya maeneo, kwa sababu sehemu ambayo ilikuwa inawasumbua ilikuwa ni sehemu ya umaliziaji. Swala la kumiliki mpira lilikuwa liko vizuri. Leo hii wanamuongeza mtu kama Obrey Chirwa ambaye unaweza kumtumia kama central striker, lakini pia unaweza kumtumia kwenye wings.
Pembeni.
Kwa nafikiri wanakwenda kuongeza option na mwalimu atakuwa ana machaguo makubwa zaidi hasa kwenye mechi za mikoani. Kwa hiyo nikiangalia naona kwamba wako sehemu nzuri na wanaweza kufanya kitu kikubwa ambacho hapa karibuni tulikuwa tujakiona.
Ali, ni mechi gani unasubiri kuiona kwa hamu sana pale kati ya Azam dhidi ya Yanga ama Azam dhidi ya Simba?
Azam dhidi ya Simba ni moja kati ya mechi ambazo naamini itakuwa ni mechi ya kuvutia, kwa sababu kwanza timu zote mbili zina falsafa inayofanana.
Makocha wote wawili wana falsafa ya kucheza mpira, kwa sababu Hans falsafa yake ni kuchezea mpira na falsafa yake ni kukufunga goli moja la ziada. Kama akikufunga basi wewe ukimfunga tatu sio shida, cha msingi ya kuzidi tu, hata 4-3, 5-4, 6-7. Kwa hiyo ni falsafa ambayo inathibitisha kwamba yeye anacheza open football. Kwa hiyo anakutana na Simba ambayo ndio falsafa yao ya kuchezea mpira, na tunaamini kutakuwa na battle kwenye midfield kwa sababu wote ni watu ambao waumini wakubwa kuchezea mpira. Kwa hiyo kuna vita kubwa kwenye sehemu ya midfield, lakini pia wanao washambuliaji ambao wana possess character ambao zinafanana. Ukiangalia kwa Simba watu kama kina Meddie Kagere au kina Emmanuel Okwi, kina John Bocco. Ukienda Azam kuwepo kwa watu kama kina Donald Ndombo Ngoma, tunamzungumzia Obrey Chirwa ambaye of course usajili ukimalizika dirisha dogo ili atakuwepo kajiunga kule, watu kama kina Tafari za Coutinho, lakini walinzi kama kina Aggrey Morris na walinzi wa Simba watu kama kina Pascal Sergei Wawa. Ni moja kati ya mechi ambazo nazisubiri, natamani kuona. Ni moja kati ya tactical game, ni mechi ambayo itaamuliwa kutokana na mipango ya mwalimu na sio kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu ukiangalia uwiano wa wachezaji mmoja mmoja, hapana shaka maeneo mengi kwamba wanafanana. Kwa hiyo ni tactical awareness, uwezo wa kuzingatia maelekezo ya walimu ndio kitu pekee kitakachoweza kuamua matokeo katika mechi kama hiyo.
Kitu kizuri ni kwamba mechi ya Simba na mechi ya Azam na Simba pamoja na Azam na Yanga zitachezwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Uwanja wa Taifa,
Hii ni baada ya Azam FC kuomba mechi zao hizo zipelekwe ama zirejeshwe katika uwanja huo wa Taifa baada ya kujiridhisha kwamba uwanja wao wa Chamazi haukidhi mashabiki, na mashabiki ambao wana uchu wa kutazama mechi hizo ni wengi kuliko uwezo wa uwanja, na hasa kipindi hiki ambapo Azam imewaka, Simba imewaka na Yanga imewaka, wakikutana kwenye mechi population inakuwa kubwa kabisa.
Yanga imewaka.
Nakumbuka hebu tuangalie wale ambao sasa wanashika nafasi kuanzia ya 11 mpaka ya 10. Wakati msimamo ukija namna hiyo, nakumbuka Chamazi ilishawahi kuwa ndogo kwenye mechi ya
Mbeya City,
Yeah, Azam na Mbeya City.
Azam na Mbeya City.
hiyo mechi na sisi tulikuwepo, binafsi nilikuwepo 3-3.
3-3 ile mechi.
3-3 hiyo Mwagane yeye on
Binafsi tunakulikuwa kuna mechi
Jana yeye.
fire.
inachezwa na kuna mechi ilikuwa inachezwa Uwanja wa Taifa.
Goli 3, hat-trick za kichwa.
Tuliondoka
Ilikuwa mechi ya Yanga Taifa.
Ilikuwa sio Simba na Coast.
ilikuwa na mechi. Tulikuwa na mechi Uwanja wa Taifa, nakumbuka kuna mechi Uwanja wa Taifa. Lakini hakuna mtu alikwenda Uwanja wa Taifa, tulijaa Chamazi na Chamazi pa kutosha.
Watu wakaenda
Na ni moja kati ya mechi ambayo ilitendea haki watu tuliokwenda. Ni moja, nakumbuka kipindi kile tulitamka kwamba kwa mimi binafsi ndio ilikuwa mechi bora
Ndio.
ya msimu kipindi kile.
ya msimu katika mechi zote. 3-3 wanafunga goli walikuwa Mwigane yeye anafunga magoli ya vichwa, zinapigwa cross ambazo ilikuwa ni moja kati ya mechi ambayo kwa kweli kama wangeendelea ku maintain kiwango kile tunavyozungumza, Mbeya City wangekuwa sasa hizi wanashindana na pamoja na TP Mazembe au na
Nani Mgena yeye, Mgena yeye yule. Magoli ya kichwa yote matatu. Wakina Mwasapili. Mbeya City.
Hakika ile mechi bwana ilikuwa tamu, uongo dhambi. Ile mechi bwana ilikuwa tamu na tunatarajia utamu kama huo unaweza ukatokea
Fitness level ilikuwa ya juu sana.
fitness level
kwenye
Ilikuwa ya juu sana.
100%.
watu walikodi magari kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam kuja kuishuhudia Mbeya City yao kipindi hicho, zambarau zambarau kweli bana. Tuje sasa tuangalie wale ambao wanashika huku chini, na Lipuli akiwa amejiongezea walau alama moja baada ya kutoka sare na Simba. Chini mnakuona huko eh?
Ukiangalia msimamo jinsi ulivyokaa kutoka nafasi ya 11 mpaka nafasi ya 20 kuna tofauti ya pointi 6.
Amepanda
Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni ligi ambayo imekuwa ina ushindani mkubwa. Kwa sababu ukiangalia KMC yuko nafasi ya 11 ana pointi 16. Mtu ambaye yuko mkiani ni Biashara ana pointi 10.
16.
Kwa hiyo ni tofauti ya mechi mbili tu, kwamba ukifanya makosa kwenye mechi mbili tayari mtu anasogea.
10.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba timu nyingi zimekuwa zina uwezo unaofanana, lakini vile vile kuna gap lingine kati ya timu tatu za juu zile. Ukichukua Simba, Yanga na Azam, wale wana ligi yao, alafu kuna wakina Mtibwa wako pale katikati. Mtibwa yuko pale, watu kama wakina nani Mbeya City na wengine wako sema katikati na hao wa mwisho. Kwa hiyo nafikiri yoyote katika hizi nafasi, katika hizi timu 10 ana uwezo wa kusogea au kuweza kushuka katika nafasi ya chini.
Hiyo ndio ambayo inahusiana na masuala mazima ya TPL ligi kusoka Tanzania Bara, na nikwambie tu kwamba siku ya Jumapili katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera ni Kagera Sugar dhidi ya Yanga, mechi nyingine ya kiporo hiyo, tuweze kuona nini kitatokea. Lakini kwa sasa hebu tugeukie mashindano mapya kabisa nchini Tanzania, mchezo wa kompyuta ambapo inafahamika kama E-League, masuala ya PlayStation yale. Na hebu tuungane sasa na Hashim Ibwe ambaye anatujuza kiundani kabisa kuhusiana na mashindano hayo.
Ni hatua za awali kabisa kuanza mchuano huu wa E-League ambao mshindi wake atakuwa akielekea nchini Hispania, na watu wengi wamejitokeza katika michuano hii, mmojawapo akiwa ni bingwa wa Afrika Mashariki, jina maarufu anaitwa Ozil. Nilikuwa najaribu kuangalia uwezo wake kidogo hapa nikipasha pasha naye. Ozil, kwa nini unahisi kwanza kama unakwenda Hispania?
Kwa sababu experience ya mashindano tayari ninayo, kwa hiyo niko tayari kuingia kwenye haya mashindano. Kwa hiyo nina imani na naweza kwenda Hispania.
Hauhisi kwamba watu kufahamu bingwa yuko hapa na kumkamia wataenda kutrain zaidi na wakawa kipingamizi kwako?
Kweli hamna njia rahisi, lazima watu watakamia wakijua kuwa wanaweza kupata nafasi ya kunifunga na wakaendelea kupata jina kwa wao ndo machampion, lakini tutaona kwenye mashindano.
Okay, kitu kimoja, pengine unahisi kwamba ili uwe mcheza PlayStation mzuri unapaswa kuwa na vigezo gani? Unapaswa kuwa na uwezo mzuri kiasi gani? Ama ni vitu gani ambavyo unapaswa kuvizingatia ili uhakikishe kwamba kazi yako kwenye kioo inakwenda vizuri?
Cha kwanza uwe unaipenda, yaani kitu ukiwa unakipenda lazima utakifanya vizuri. Cha pili, muda, uwe na muda wa kucheza mara kwa mara, ufanyie mazoezi. Chochote ukikifanyia mazoezi nacho utazidi kuwa mzuri. Ni hivyo tu nadhani.
Haya, ni teknolojia peke yake hivi ambayo tumezoea kwamba teknolojia inasaidia kwenye maisha ya kawaida kwa maana ya kuvumbua vitu kila siku, na teknolojia hii ni katika kuhakikisha kwamba burudani inaendelea kubaki kwenye mioyo ya wapenzi wa soka.
Shindano hili la E-League itakuwa kuna makundi ya aina mbalimbali ambayo kila mtu itakuwa kuna kundi kadhaa, kuna makundi matano, makumi, kuna makundi 10, na kila kundi itakuwa kuna watu kadhaa kama watu kiasi 10 au 15. Watu watakuwa wanacheza kwa, yani watu watakuwa wanacheza wanatoanana kwenye makundi, wanaingia kundi jingine ambayo ni tunasema round of 32, round of 32. Kwa hiyo inaendelea hivyo hivyo ambao watu wanacheza katika round of 32, na mtu atakuwa anacheza game moja tu, atakuwa hachezi mara mbili. Game moja atakuwa anacheza, akifungwa anatoka, akishinda anaendelea kwenye knockout, anaendelea hivyo hivyo mpaka anapatikana mshindi, ambao siku ya finali itakuwa kufanyika, watu wawili watakuwa wanacheza pamoja na mshindi atakwenda Spain kuangalia mechi ya Madrid.
Okay. Hebu tuambie, na ni kitu gani hasa ambacho kimefanya mukutanishe watu sasa washiriki hii leo hapa kwa pamoja kabla ya kick off ya kwanza?
Dhumuni na leo kwamba ukiachana na kwamba ni unity na watu kujuanana kwa pamoja, ni kwamba tulikuwa tunataka kuhakikisha kwamba idadi ya watu gani wako serious ambao wanaweza wakaja katika event yetu hii hapa. Kama leo tumpata watu kama kiasi cha 100 hivi kadhaa ambao tuna uhakika kwamba watu watakuja na watakuja kufanya event hii hapa, watacheza, watafanya vizuri katika event hii. Pia ni kwamba kuwajulisha jinsi sheria michezo itachezwa vipi, watakuwa wana sehemu zao, watakuwa wanacheza vipi, na kwamba kutakuwa kuna TV 10 katika ukumbi, yani kila kitu, vipi game itakuwa inaendelea na vipi hao wenyewe watakuwa wajibehave, yani vipi wanatakiwa wawe na watu, washirikiane na watu, wasifanye vurugu, wasifanye hivyo. Kwa ufupi, dhumuni na leo ni kwamba watu wajuane, wajue vipi mchezo unafanyika na wajue vipi kwamba game hii na event yetu inakwenda vipi.
Mohamed, unaona vipi kuwa na mashindano kama haya kwa upande wako ukizingatia kuna mabingwa kama wa Afrika Mashariki wamejitokeza?
Kwa upande wangu nimefurahi kwa hao mabingwa kuwepo na tunataka kujipima, tunataka kupima uwezo wetu dhidi yao. Tumefurahi sana. I'm going to Spain.
Abubakar, mashindano unaona vipi? Kuna mabingwa wako hapo ndani na watu ni wengi sana wamejitokeza, mshindi ni mmoja tu.
Ndio mimi.
Okay. Niambie umechukuliaje mashindano?
Mashindano ni kama kawaida. Shai kucheza na watu wengi, mabingwa wakubwa, lakini na hakika mimi nitashinda.
Hiyo ndo michezo ya kompyuta ama E-League ambayo rasmi inaanza siku ya Jumapili ya Novemba 25 na itakuwa ni moja kwa moja kupitia Azam TV, na michuano hiyo inafanyika katika ukumbi wa Starlight pale Mnazi Mmoja. Bana Ali, unaimudu?
Wapo watu ambao wanaimudu jamaa zangu, mimi bado sija nani, mimi siimudu michezo hii.
Wewe nazungumzia. Salama vipi maswala?
Hiyo bwana ngoma ngumu sana. Hiyo ni ngoma ngumu. Hiyo ina watu wake.
Mimi siimudu.
Wanaweza yaani mtu anakaa ndani wiki nzima hatoki nje, yeye anaangalia tu.
Wapo jamaa zangu unawatafuta huwaoni hapo kwenye game.
Haya bwana, tukiachana na hiyo mashindano maalum ya Copa Dar es Salaam kwa soka la ufukweni ama beach soka yanafanyika Dar es Salaam, yameanza siku ya Alhamis, na katika michuano hiyo timu ya Tanzania na yenyewe inashiriki pia, na ni kama mechi za kujiandaa ambapo Tanzania ni moja kati ya timu ambazo zinakwenda kucheza mashindano ya Afrika. Sasa kuna timu nne ambazo zinashiriki Copa Dar es Salaam, ipo Tanzania yenyewe, yuko Shelisheli pamoja na Uganda. Michuano hii inaendelea kutima vumbi katika fukwe za Coco ama Coco Beach, na mechi zinaendelea na kuanzia kesho itakuwa live kupitia Azam Sports 2 na itakuwa zinaonyeshwa live mechi hizo.
Coco Beach.
Hiyo ndivyo hali ilivyo katika viwanja vya Coco, na kama utashindwa kufika hapo, basi wewe tega tu macho yako kunako skrini yako ya Azam Sports 2. Tukihama kwenye michuano hiyo ya beach soccer, twenzetu tukatazame La Liga ambapo weekend hii inarejea tena baada ya kupisha ile kalenda ya FIFA, na moja kati ya mechi ambayo ni kubwa na macho na masikio ya watu wengi ni kwenye mechi hiyo ni kati ya Atletico de Madrid dhidi ya Barcelona.
Hii siku zote ni mechi kubwa. Ni mechi kubwa kwa sababu na katika msimu huu hapa tofauti ya pointi nafikiri ni pointi 2, bali Barcelona wako juu nafasi ya kwanza, Atletico Club de Madrid wako nafasi ya tatu na wanakwenda kucheza katika uwanja wa Atletico, Wanda Metropolitano.
Yeah.
Na katika rekodi tangia wameingia katika uwanja ule mpya, Atletico hawajapoteza mechi katika uwanja huo. Sasa ni moja kati ya mechi ambazo zinaangaliwa kama Barcelona wanakwenda kuanza kuweka rekodi mpya kwa kuwafunga Atletico Madrid, kwa sababu siku zote kocha wa Atletico Madrid hajawahi kushinda, Diego Simeone hajawahi kuchukua pointi 3 katika mechi ya ligi, hajawahi kuchukua pointi 3 against Barcelona.
Diego Simeone.
Katika Copa del Rey ameshawahi kuwafunga, lakini hajawahi kuwafunga Barcelona katika mechi ya ligi.
Yeah, UEFA.
Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo inavutia kutokana na namna ambavyo Atletico Madrid huwa wanacheza na Barcelona na defensive style yao ya kuwepa kina Diego Godin na kina Koke, lakini pia attacking strength waliokuwa nayo katika msimu huu imeonekana kama ni moja kati ya strength kama waliokuwa nayo katika msimu wa 2013 2014, kuwepo kwa Antoine Griezmann pale mbele na mtu kama Diego Costa.
Koke, Gabi.
Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Barcelona inavyoonekana attacking strength yao iko vile vile, lakini kwenye sehemu ya defense ni moja kati ya maeneo ambayo Barcelona inaonekana kuwa wako vulnerable. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli kesho tunakwenda kuangalia attacking strength ya Atletico Club de Madrid vis-a-vis weakness za defense za club ya Barcelona.
Barcelona wako vizuri sana kwenye kuscore. Lakini Atletico Madrid si wazuri sana kwenye kuscore. Wanashinda mechi goli moja hivyo yani, lakini Barcelona wana uwezo wa kumpiga mtu goli 3 4. Mbaya zaidi ni kwamba na wenyewe pia wana uwezo wa kuruhusu goli 2, goli 3. Tumeshuhudia mechi iliyopita wali dhidi ya Real Betis kama niko sawa.
Yeah, 3-2,
Betis tatu.
Yes, mechi hii tunaionaje?
3-2. Hii ni mechi ambayo itakuwa ni tofauti. Amezungumza Ali kwamba katika ligi Diego Simeone hajawahi kupata point 3 kwa upande wa Barcelona, lakini ukiangalia Barcelona sasa hizi wamekuwa wanabadilika, wamekuwa wakimove kutoka kwenye ile hali ya kumiliki mpira na kwenda kucheza mpira wa kasi. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo mwalimu amekuwa akiyafanya na ambayo yanapelekea timu kuwa kama inakosa uwiano na kuruhusu magoli. Kwa hiyo wanakwenda kukutana na Atletico Madrid ambayo miaka yote imekuwa ni iko very compacted, ni watu ambao wanaweza kuzuia pressure timu kubwa. Kwa hiyo nafikiri itakwenda kuwa ni mechi ambayo ya wazi hasa kwa Atletico Madrid, kwa sababu kikazi Barcelona kwenye eneo la ulinzi na eneo la kiungo cha nyuma kidogo wamekuwa hawana uwiano mzuri, ndio kinapelekea wamekuwa wakiruhusu magoli. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi ambayo ni ya wazi na ndio itakuwa ni sehemu pekee ya kuweza kupima uwezo wa Diego Simeone kipindi ambacho Barcelona wanakuwa na move kutoka kwenye hali ya kumiliki mpira kwenda kucheza kwenye mpira wa kasi.
Usihangaike kwenda popote, Azam Sports HD itakuletea moja kwa moja mtanange huu. Karata yako Ali, kwa ufupi tu.
Mimi bado naweka, nadhani kuna mazingira ya 50 kwa 50, na tena 50 kwa 50 yenyewe kwa sababu ni kwa magoli, kwa sababu hakujawahi kutokea sare ya bila kutokufungana katika mechi katika miaka hivi karibuni.
50 kwa 50, sare hiyo.
Kwa hiyo ni sare, lakini sare ya magoli.
Mimi nadhani kwamba Atletico Madrid nampa asilimia 55, Barcelona asilimia 45.
Asante Ally Mayay na Dominic Salamba kwa uwepo wenu hapa ndani ya Viwanjani, na kwa muda huu tunaenda kupata mapumziko, alafu tukirejea na kuja kuungana na mabondia. Kumbuka nilikueleza awali ni kwamba usiku wa vitasa uko karibu kukujia kunako Azam TV. Mimi naitwa Ahmed Ally.
Tunaendelea na viwanjani, tumemaliza kujadili yale ambayo yanahusiana na masuala mazima ya mpira wa miguu na sasa tunageukia masumbwi ama ndondi, na niko na Francis Miyeyusho Chichi Mawe, niko pia na Amos Mwamakula pamoja na Mtu Chuma. Bana Mtu Chuma, jina lako halisi kabisa ama la kazi hili?
Hili ni jina la kazi.
Jina la kazi, jina halisi Gabriel Costa.
Gabriel Costa.
Bwana, watu hao unaoona wanapambana usiku wa tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2018 katika uwanja wa ndani wa Taifa Indo, ambapo Francis Miyeyusho atapigana na Salim Chazamo kutoka Malawi. Amos Mwamakula yeye anapigana na Odson Kayuni pia kutoka Malawi. Hii ni main card, ubingwa UBO, Universal Boxing Organization, na Mtu Chuma yeye anapigana na Idi Mkwela. Bila shaka atakuwa Dar es Salaam huyo Idi Mkwela, eh? Yes, kwa hiyo ni vitasa hivyo. Chichi Mawe bana, muda mrefu sana mshikaji wangu.
Ya muda mrefu sana lakini bado nipo kwenye form.
Kama nipotea hivi mwanangu.
Nilipotea kidogo kwa sababu ya matatizo kidogo, wife wangu alifariki nini, lakini Mwenyezi Mungu amesaidia kwamba nimesha recover, niko poa.
Pole sana, pole sana.
Ya, nishapoa.
Umejipanga vipi na Salim Chazamo?
Sasa hivi nimejipanga vizuri, tunaomba wapenzi wa ngumi waje kwa wingi, waje kuona vitu vipya kwa sababu sasa hivi nafanya mazoezi sana na nimepunguza stress na nimerudi kwenye form. Naamini kabisa kwamba watu wataona bado niko vizuri.
Bado upo kwenye gym ya kazi kazi ama ushaacha?
Yeah. Gym yangu ni ile lazima ukae aka kazi kazi Chichimawe Team Boxing.
Bado unatumia Pacman aka au ushabadilisha?
Yeah. Yeah, sasa hivi natumia kama Floyd Mayweather.
Floyd Mayweather.
Yeah.
Bwana huyo ni Chichi Mawe, moja kati ya mabondia bora kabisa nchini Tanzania. Mimi namkumbuka vema kabisa kwenye mapambano yake kadhaa, hasa ule upinzani wake wa muda mrefu na Mohamed Matumla, lakini kwa sasa Chichi bana amepotea bana, ingawa ndio hivyo matatizo yamemkumba, lakini nadhani pia hata msiba wa kifo cha mshikaji wako Tom Mashari kimekurudisha nyuma sana.
Yeah. Yeah, kweli kweli kweli. Yote mitihani.
Yote mitihani, kikubwa ni kuanguka na kusonga mbele. Amos Mwamakula dhidi ya Odson Kayuni, umejiandaa vipi mzee, mechi ya kimataifa hii?
Hiyo international fight, huo bingwa wa UBO International ni mkanda mkubwa kwa kweli, kwa sababu tunagombania ubingwa wa Afrika na yule ni mwanajeshi wa Malawi, watu wanamuelewa. Kishacheza na Watanzania kwao kawapiga sana. Anakuja kwetu safari hii hatoki. Kama anavyoeleweka, mimi katika boxing soko langu likoje, brand yangu ikoje kwa sasa, uwezo wangu ukoje katika boxing. Nashukuru niko physical fit, najiandaa vizuri. Pambano ni kubwa, mashabiki wangu waje kwa wingi tu indoor kwa ajili ya kuja kuangalia ushindi. Ndio maana Azam wameamua invest katika hii event yangu kuweza kurusha live, watu wanunue vingamuzi mikoani waone hii fight yangu, wanajua ubora wangu. Mwaka wa 14 katika boxing sijawahi kuangusha mashabiki wangu. Mimi ni moja ya mabondia wanaoshinda Ulaya. Napigana nje nashinda narudi. Kama ukitembelea kwenye mitandao ya YouTube ukiangalia Amos Mwamakula utaona fight zangu zinavyokuwa. Yes, kama hivi tunashukuru, tunapata support kama mbondia nguli kama kina Miyeyusho, kama Francis ana support fight yangu kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia mikononi mwake, japokuwa sasa hivi nipo na gym yangu nyingine, lakini nimepitia mikononi mwake, nimetrain kwenye gym yake. Kwa hiyo fight kama hii ina support kubwa. Kwa hiyo kikubwa mashabiki tu. Yes, mimi naeleweka, ni tokea mwezi wa 4 najiandaa mpaka sasa. Siwezi kuangusha.
Bana, tukutane Indo pale, umeshuhudia Chichi Mawe na Amos Mwamakula, Mtu Chuma.
Yes.
Kama nataka kumuona Mtu Chuma njoo Indo. Bana, Mtu Chuma dhidi ya Idi Mkwela, umejiandaje mzee?
Mimi nimejiandaa vizuri.
Chuma kweli au majina tu? Mama nyinyi mnajua
Mimi ni chuma stili, mimi ni chuma kweli. Chuma kweli wanafahamu.
Idi naye mtu Mkwela.
Mtu lakini atakutana na chuma. Kama yeye mtu anakutana na chuma, ataweza kupigana na chuma siku hiyo tarehe 1 hii. Mimi ndo mtu chuma.
Ulinzi umejiandaa vipi bwana Mwamakula?
Mimi naeleweka, mashabiki wangu wengi ni watu wanafanya entertainment. Atakuwepo The Dudu mwenyewe na siku ya kutambulisha fight Konki Master, yes, atakuwepo na watoto wa Kinondoni watakuwepo kama hivi Miyeyusho, jamaa zetu akina Mayweather, fight kama hivi na Ukazam.
Konki Master.
Boxing yangu mimi tofauti na mabondia wengine. Watu wanasema Amos wewe brother man hicho kibobu unaposti mapicha Instagram sijui wapi. Hapana, lazima uwe entertainer. Kwa hiyo Tanzania mabondia wa entertainer ni wachache. Umenielewa? Mimi mapambano yangu kweli unakuja na selfie yako unapiga picha, Unakuja na mchumba wako na familia yako unaangalia boxing. Hazina competition fight zangu, tofauti na mapambano ya Uswahilini. Kwa hiyo mpaka Azam wameamua invest kwangu, wanajua wanachokifanya.
Kwa hiyo wewe ni boxer blazameni.
Yes, mimi ni boxer brother man, let me say that.
Bana Chichi, wa Malawi waga watu fulani wagumu wagumu hivi.
Ya nalitambua hilo na uzuri kwamba nimepigana na Waganda wengi, Wakenya wengi, wote nimewapiga. Nimepigana na Wamalawi vile vile wengi. Lakini kwamba kwangu mimi inakuwa sio geni kwangu mimi kwa sababu nishacheza nao sana na wananijua vizuri tu. Kwa sababu kwamba bondia inatakiwa uonekane kweli boxer, kwamba unatakiwa upigane na mtu mkali ili uone ukali wako. Kwa uwezo kupigana na mtu sio mkali, uwezo kuona ukali wako. Kwa hiyo mimi nataka bondia mkali kama Chazama ili nionekane ubora wangu uko wapi.
Mtu Chuma, unatuahidi nini mashabiki wa masumbwi?
Mimi nakuahidini kwamba raundi ya tatu hatomaliza mpinzani. Nitamuonesha kwamba mimi ni chuma na nitamlambisha sukari.
Rekodi yako ikoje bana Mtu Chuma? Hebu tudokeze.
Rekodi yangu mimi bwana, nimecheza game 4, nimepoteza game moja kwa point, nilicheza na Jonas Sego. Nadhani mwenyewe anamfahamu. Ni chuma lakini nilimuonyesha kwamba mimi ni chuma. Kwa hiyo wapinzani wangu wanafahamu vizuri moto wangu ulivyo. Sasa huyu naye nimuoneshe kwamba ni chuma anapigana nacho. Nataka nimlambishe sukari. Kama sukari inalambwa, inabidi naye ailambe sukari.
Hayo ndio mambo ya masumbwi ama usiku wa vitasa, ambapo utakuwa live kupitia Azam Sports 2 siku ya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka wa 2018. Tukimalizia, Amos, una nini cha kuambia mashabiki?
Waamini kwamba sitoangusha number 1, waje kwa wingi mashabiki wangu. Sijapigana toka mwaka jana mwezi wa 11, nilivyokuwa Australia, nikacheza Nairobi. Ndani ya nchi sijapigana ndani ya miaka mitatu. Nishinda Brazil pambano langu na Anderson, ukiangalia YouTube utaliona ile fight, ndio pambano langu ya mwisho. Sasa hivi napigana ndani ya nchi kutokana mchezo sasa hivi umekuwa na hamasa kama hivyo, wanaona wadogo zetu wanaenda nje wanashinda, wanarudi na ushindi hapa. Wadhamini sasa hivi wameanza kujitokeza, kwa sababu kama nyinyi TV yenu mnaona mna sports sana, mnasaidia sana kwenye mambo ya football, lakini boxing imeamka, ndio maana mmeamua invest. Kwa hiyo siwezi kuangusha, security ipo ya kutosha. Mabondia watakuwa vyuma kweli kama akina Mtuchuma, akina Francis, watu wanaelewa brand za mabondia, wanajitambua, ambao hawana matatizo.
Chichi, mimi natamani urejee kwenye ubora wako ule. Kwa hapa sasa hivi Tanzania, nani nadhani anaweza akakusumbua? Tumeona wakina Mwakinyo wamebuka, wakina Mfaume wapo kwenye ubora wao sasa hizi.
Kwa mimi hapa mimi huwaga ni bondia ambaye kila siku mimi niko bora tu. Na mabondia ambao wanakuwa bora vile vile wanatamani kuwa kama mimi na mimi mwenyewe natamani kuwa kama wao. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya ni kwamba mimi nahitaji tu management ya ukweli, nifanye kitu cha ukweli cha uhakika. Mimi niko vizuri ila tu management sasa hivi sina, lakini na imani kama napata management nzuri nafanya vitu vikubwa sana mpaka Watanzania watashangaa.
Mapambano ya utangulizi yatakuwa mangapi?
Mapambano utangulizi bwana, kuna mapambano 14.
Haya sio mengi sana bana.
Kwa sababu kuna vijana wanahitaji waonyeshe vipaji, wanyanyue vipaji.
Mapambano mazuri yanachelewa.
Umeelewa? Umeona Francis, unaona mimi, umeona Mtuchuma, kuna mapambano kama 10 nyuma.
Sasa mwanzoni huku mnawekaga tu mapambano ya mabigila, alafu yale mazuri mazuri yale tunachelewa kuja kuiona mpaka tunasinzia.
Hapana. Mapambano yote
Bana, tumalizie na hili, mtajibu wote kwa pamoja. Mnazungumzaje mafanikio Mwakinyo? Tuanze na Mtu Chuma.
Mafanikio yake? Kwa sababu Mwakinyo nimeanza Tanzania.
Kiu Tanzania tu, sio kibifubifu wala nini.
Sina bifu naye. Mwakinyo mafanikio yake mimi naona ni mazuri, alafu yeye ndo anafungua njia.
Ndio.
Umeona bwana, kwa hiyo anapofungua yeye njia na sisi tunafuatia, tutatembea humo humo, cha msingi tuoneshane tu njia nzuri.
Mama Kula?
Mimi nilikuwa nahojiwa na baadhi ya vyombo vya habari kuhusiana na hilo swala, kama alivyozungumza Mtuchuma. Ni kweli kwamba Mwakinyo kishaanza kufungua ramani ya wadhamini kuwa na imani na mchezo wa boxing. Kuna kampuni mbili sitaki kuzitaja ambazo ni kubwa Tanzania zimeinvest kwake. Kwa hiyo kidogo hata sisi tukipeleka proposal Azam au Azam Energy au wapi, na kwa kidogo watu wana ngoja tutajaribu kufikiria tofauti na zamani.
Wanapata imani hivi.
Yes, watu wanapata imani.
Chichi, unasemaje juu ya Mwakinyo?
Mimi kwa Mwakinyo kwamba nampa pongezi sana kwa sababu kwamba kwa Tanzania katika boxing kidogo tukopo zamani boxing tunacheza boxing mabondia wapo wazuri Tanzania, lakini kwamba mtu aangalii. Lakini sasa hivi kidogo boxing imekuwa na mwamko mzuri, na maanisha kwamba hata sisi wenyewe tunazidi kupata hamasa kubwa.
Bwana, huyo ni Francis Miyeyusho Chichi Mawe, unaweza kumuita hivyo, akiwa pamoja na Amos Mwamakula na Mtu Chuma wakizungumzia pambano lao ambalo litafanyika usiku wa tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2018 katika uwanja wa ndani wa Taifa almaarufu Indo. Cha kufanya tu ni kufika hapo kushuhudia pambano hilo, na kama uko mbali ya Dar es Salaam basi ni kupitia Azam TV, Azam Sports 2 itakuwa live mwanzo mwenga. Ni kulipia kingamuzi chako ili uweze kushuhudia utamu huo.